So you could actually access the account yenye tulikuwa tunatuma do.
Yeah, kwani unasikia vibaya mimi ndo access? Ama unasikia vibaya ni mwanaume ule access?
What the fuck? So when ndo umekuwa What?
Si investment iko.
Iko wapi hatujaona ama sasa hope ulikuwa umekaa tu hapo unakula do ya msister.
So mi nimekuwa nikistruggle nikitumia mwanaume mkubwa pesa akule. Pesa yenye nimekuwa nikistruggle nikifanya kazi huko, hata I don't even have fun with my own money, lakini wewe umekuwa ukijibamba na pesa yetu.
Na mahasira, lakini mi messages nikiwatumia hawarespond.
Sasa messages, anatuma messages to Jaden, messages za kuflirt, he wants to fuck.
Masimu hawachukui zangu.
Is that why we are here? Nobody wants you. Sisi tunataka pesa, tunataka investment. Na if hizo investments hazi exist.
Na si ni mhot. Kwanza venye umesema I want to fuck him. Of course it's true.
What the fuck?
Hadi venye kuna sweatpants.
No, we don't want such kind of stories. Leo tumekuja biashara.
Nasikia tu kumtoa hiyo sweatpants nimpige blue job sahi.
Yaani mimi nakasirika hata sijui tutoe tu mzuu hapa manze. Iishe tu. Juu sasa
Huyu hatuwezi argue na yeye. In case hata tuletea Aisha next time, tutaita polisi juu hakuna option ingine we are left with.
There's a person you're expecting to come right now, right?
Yeah, we're waiting for
Kuna mtu na
Yes, but and it's not
someone.
expect.
It's not you.
you. You know who you are expecting.
Okay, mtu mna expect ni mimi.
Ah, ni wewe
Sasa aje?
What?
unangojwa?
Mimi ndio mnangojea.
Aje.
Ah.
Aje si tunangoja dem.
Kwani we ni nani?
You should just give me a chance to kiss you or just to touch your hand.
What the fuck, man? What the fuck? Why are you not listening? Why are you not listening?
Unaona venye nimekuheshimu.
Tunakwambia mara mingi, this guy is straight.
I'm trying to be as cool as possible.
This whole information.
Venye nimekuheshimu, try to respect me back.
Ndio hii maneno yote ishe. Tunafaa tu kufanya tu testing. You just taste my ass.
Testing ya? Testing ya nini?
You see that I'm sweeter than a woman.
Shut up.
Like I have a sweet
Just shut up.
What the fuck?
like this
Just shut up
What
ass is so sexy.
kwanza.
the fuck, bro?
Just look at it.
No.
Mimi hata sitaki, unajua right now I'm feeling offended right now.
Imagine.
I know sijui kama unajua hiyo because
Like you should taste this ass. Like usikatae kabla hujaonja.
No.
Like you just boost to
Ona,
no, haiwezi.
taste first.
tutakuitia polisi hapa if that is the way you want to go.
Juu saizi
Mimi siogopi polisi, bora niko na Jaden.
Tuna
Welcome back guys. This again is Triple Ventures TV na mkiweza ona, yeah, I'm back with the family ya kina Jaden, Maya and Mr. Kevin here. So mko salama?
Yeah, niko poa.
Oh, Jaden uko fiti pia?
niko poa.
Oh, naona Maya is here. Maya tulikuwa tunaongea na haukuwa. But now before tuendelee, yeah, mali mko kama una watch hii video manze, make sure ume like, share, subscribe YouTube kama huja subscribe, subscribe to our channel, at least upate kufuatilia hii story pia, uone inaelekea wapi. So Maya, Maya, we were here with Jaden.
Yes.
Alikuwa amenipigia akanipigia akaniambia anataka clarity, unaona?
Okay.
Oh, ya hizo projects mlikuwa mmesema. Kuna projects mlikuwa mmesema last time pale airport. Yeah, but we didn't dwell on them juu hasira zilikuwa mingi nini nini. So sijui wewe umekuwa wapi kwanza juu last time haukuwa, umekuwa wapi?
Okay, nilikuwa nahitaji a place to just cool off my mind because a lot has been happening, and when tulifika there was a lot happening too from the airport. So I needed a place to relax. That's why I was not around.
Oh.
Yeah.
So Jaden ulimuexplainia? Uliexplainia Maya or you mliagree like ni kitu mshaamua like mnafuatilia hizi nini, si ndio? So tushaongea na Jaden akasema ako hapa tu anataka kufuatilia nini maliziko. So sijui follow up na wewe side yako umefika wapi like?
Oh, okay, unajua after whatever happened on the airport, the only reason why we are here right now is to fuatilia on these investments zenye tulikuwa tuna focus on tukikuja hapa, because the main reason why Jaden was coming was Aisha, na hiyo ilisha backfire. Sasa another reason why we are here is to fuatilia hizo investment because mimi nimespend do mingi sana, in as much as Jaden pia alikuwa hapo, but mimi I really spent a lot of money in those projects because we were investing tukijiambia Jaden is building a future home with his wife, lakini kitu tumepatana nayo venye tumefika hapa sio whatever we expect. So we really need to know kwenye hizo projects zimefika by now, but bado tujapata clarity poa kabisa.
Oh, juu alikuwa ameniambia kuna cousin mwenye alikuwa kwa ground, mwenye at least mlikuwa mna communicate na yeye anawapea maybe feedback venye progress ya hizo nini ziko.
Yeah.
Huyo cousin wewe umeongea na yeye?
Yeah, nimeongea na yeye na for the past few days Hata nikiwa huko kwenye nilikuwa, I've been trying to set a meet up with him because yeye ndo mwenye tulikuwa tuna trust a family apart from Aisha. Yeye ndo mwenye alikuwa anatupea updates of whatever was happening on the ground. So lately nimejaribu kumpigia just from hiyo siku tulitoka hapo airport, amekuwa tu akitupeleka hivi hivi, there's no straight answer anatupea.
Yeah.
Mara siku anakwambia anakuja, anakwambia sijui amepata gari imegongwa wapi, and then unampea, "Oh, next time, next time." Pia he always have an excuse. So I just feel like there's something fishy going on. That is why he doesn't want to show up. Now I still don't know what that is. That is what I'm trying to dig in.
Oh, na huyo cousin sasa.
Yeah, huyo cousin yetu.
So ye nyinyi ndo mlimconnect na maybe unaweza kaa hivi kidogo ndo Jaden ajaribu kunini. Nyinyi ndo mlimconnect na Kevin huyo cousin.
Yes, huyo cousin yetu, venye tulianza kufanya investment na Aisha, we needed a third party from our family, which we didn't tell Aisha in the first place because tulikuwa tunamtrust, but pia tulitaka mtu wa familia mwenye at least anaweza tuambia vitu venye zinaendelea kwa ground. So huyo ndo tulimweka.
Oh.
Yes.
So Mr. Kevin, huyu cousin wanasema mmekuwa mkiongea naye hizi follow ups projects nini?
Yeah. Yeah, kazi tumekuwa tukiongea naye online, tumekuwa tukifanya follow up na yeye, hata documentation zote tumekuwa tukifuatilia na yeye. So ni someone yeah.
Alikuwa anajua uko na nini leo? After nimekucall, did you call him umwambie unapatana na akina Jaden hapa about the projects kwanza? Juu I think nilikuelezea, nikakwambia wanataka kufuatilia sana juu kama yeye ndo mtu umekuongea na yeye, I think first person wa kupigia ilikuwa umeongea naye?
Yeah, tuliongea na yeye akasema atakuwa hapa, so hata nini. Yeah, alikuwa akuwe hapa, so sijui mbona hakuji.
Wewe alikwambia mbona akuje?
Alikuwa hapo hapa.
Hakuniambia hata anafaa kushow up hapa leo, so kama no, hakuniambia anafaa kukuja hapa leo, so kumaanisha you guys are in communication.
Oh, hakukwambia anakuja hapa?
Yeah, we've been talking since, yeah, ulitulink, tumekuwa tu tukikeep up na conversations all through.
So does the project even exist?
Yeah, the project ina exists na hiyo tuta nini. Yeah, project tutaona penye iko.
Mbona basi anakataa kushow up? Like hii pesa yenye tumekuwa tukiinvest yote, do you guys think it's some kind of jokes ama ni pesa kidogo yenye mtu anaweza achilia tu hivyo?
Mbona hajakuja?
Because if you guys don't wanna come clean, then tuta involve mapolisi.
Kevin, huyo jamaa ako wapi? Unasema anaitwa nani huyo jamaa?
Anaitwa Dan.
Dan ako wapi Kevin?
Dan alikuwa yuko hapa, sijui penye yako, but alikuwa ameniambia atakuja leo, so like sijui mbona haja show up.
Wewe kuongea na yeye alikuwa kwa hapa.
Lakini hiyo story ya hakuna haja ya polisi, so I don't think itafika hapo kwa polisi. But also sijui mbona na jam sana na hakuna mtu alimforce atume pesa. So sijui mbona ana jam, yeye ndo alikuwa anatuma pesa, kwa namwambia atume pesa anatuma
What do you mean hakuna mtu aliniforce nitume?
Pesa ya projects like hakuna mtu alikuwa
pesa ya project, hata pesa ya sometimes anasema ni weekend, enda ukule kanyama pahali hivo. Jaden walikuwa anasema hivyo, so
I don't have any problem with any money zenye tulituma tukiwaambia to go spend on this and this. The only thing I'm trying to follow up here ni project. You see?
mkuu, mbona unauliza like hakuna mtu alimwambia tume pesa like
Ni kama hiyo project hata haiko juu. What is that? Eti hakuna mtu aliniforce nitume pesa aje?
si ni like anasema ati ametuma pesa mingi, anasema ametuma pesa mingi. Of course yes, ametuma pesa mingi, lakini mbona ana jam? Sikumshikia ati bunduki kwa kichwa, tuma pesa.
Okay, so
What? Hiyo project ni massive. What's your name again? Kevin.
Kevin.
Kevin, ebu you need to be serious on this project. Unajua hiyo ni a home.
Hiyo kusema ati ukiforce mtu
Eh, juu
Project iko, so like punguza hasira ati polisi sijui nini.
Jaden akisema nobody forced ndo mfike mtatumana do.
what the?
I think last time nilikuuliza, si ndio? Nilikuuliza ilianzanga aje, hata ni wewe uli explain. Saa zingine angetuma tu, he was generous. Sasa kusema nobody forced him, like unasikia aje akisema?
Okay, ni sawa, nobody forced us, but sasa unajua akisema hivyo inaongeza tu kutuonyesha hizo red flags zake, as in anaongeza tu zingine juu ya zingine. Juu sasa anamaanisha nini kusema nobody forced? Na hii ilikuwa kitu as in tukiwa at the moment ilikuwa ni kitu tunafanya as a group, unaona? Sasa ikifika tena naanza kuongea hivyo vile anaongea, mimi na feel tu venye tu msister anasema Ikienda huko hivyo sana, ikikuwa hivyo basi itabidi tu tumeinvolve the police juu sasa.
Kevin, why would you say that? Ati hakuna
Ni venye tu like anaongea na hasira, ni kama sijui mi ni mwizi, sijui nimefanya nini. Like already mi nishawaambia project iko na nimewashawaambia penye iko, wamekuwa wako na evidence nini. So sielewi mbona like hasira kwangu.
Saa zingine hata najuza, you guys tell me if I'm wrong, kuuliza tu kwenye project yetu iko juu.
Yeah.
Hata akisema ati ametuonyesha mahali iko project, tulionyeshwa zikiwa kwa picha when we were in yeah, when we were in Germany.
Ni Germany huko.
Sasa tangu tukuje hapa after ile incident yenye tulipatana kwa airport, we have never been in communication with this guy again because we don't even know who he is. Sasa hatujui penye hizo project ziko kwa ground saa hizi, hatujui hata venye zinakaa, hatujui if they really exist. Na the only person mwenye tulikuwa tuna trust atuambie pia haja show up kutuambia. So things are fishy.
Yeah.
Things are fishy.
Kevin, ukisema Dan alisema nafaa kuwe hapa. Yeah, we've been here for the past I think 2 hours. Mbona hata hajakupigia confirm like umejaribu kunini? Like uko sure alikuwa anakuja?
Si unajua Dan alikuwa ameniambia nakuja, so like siwezi jua what happened, maybe something happened, maybe atasema baadaye, of which nitawaambia pia.
Uko sure?
But pia akisema ati hanijui,
There's always something wrong with him. There's always something wrong with him.
but si ni kazi yenu, mnafaa kuwa mnamjua penye like nyi hata mtu anafaa kufollow up naye hata kuniliko. So like mbona sasa mimi ndo nablamiwa juu ya Dan?
Unajua ni amekuwa kwa ground. Someone mwenye hujakuwa in contact na yeye physically for like 3 years anaweza change all of a sudden because amechange literally. Tukiwa huko akiona simu yetu alikuwa anashika within a minute. Hakuna siku hata imekuwa missed call. But right now unaweza mpigia hata over 10 times in a day ashiki. You see?
Hata tuachane hiyo story ya Dan, like anasema ati hanijui, like to limit the first time at the airport, sisi anafaa kuwa ananijua. Hajakuwa akireply messages zangu, hata calls zangu analenga, so wanitreat ni kama like I'm this evil person.
But you see projects ziko, I think ziko na magnitude fulani kuliko hiyo. Unajua sasa ile hata airport sasa hiyo incident ilikuwa aje?
I know it was bad.
Like sasa
Nobody even focuses on that. Juu sasa Jaden is not into you. Jaden is not into you.
but hapo kwa kutuma do ulisema wewe ndio umekuwa ukisupport bro all along hizi projects, wewe ndio
Yeah, mi ndo nimekuwa nikisupport over like 70% of the investment ni pesa yangu. So hiyo ndo kitu inaniuma sana. Kutuma pesa alafu akuja hapa kuniambia ati hakuna mtu alikuwa ameniforce kutuma.
Mkusu unaona ako na right ya kuquestion, like in as much as maybe imetoka na hasira, but unaona ako na right ya kuquestion like mbona
Yeah, ako na right ya kuquestion, but and I think Aisha ndio atakuja clarify hizi vitu zote.
Huyo ngoja, Aisha ana exist in person.
Kwani nafaa kukuambia mara ngapi Aisha na exist? Nimeshinda nikikwambia mara mingi Aisha na exist, lakini unisikizi. So nafaa kukuambia mara ngapi? Kwani huna masikio? Like unafaa kuwa umejua na exist.
Yo. Ebu
Every time Aisha, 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 Aisha yuko, sitamuona.
Ako wapi?
mtu hata
Juu hata kama ni wewe unge believe aje Aisha ako? Hatujamuona tangu tukuja hapa. Wewe sasa.
Lakini si umeshinda ukisikia audio zake all through.
Okay, ni sawa kusikia audio ni sawa, but sasa kumuona kwa ground tuone tulikuwa tunaongelesha nani, hiyo ndo.
unajua imefika point yenye tuna feel like this is some kind of script, unajua? Juu sasa kama Aisha alikuwa na exist in person, ile siku yenye hakukuja kwa airport, the next time we were meeting alifaa at least a show up.
kwani unaficha Aisha? Aisha
Ah, simfichi, simfichi, hapana, ni my sister.
Ama Aisha is your wife?
Na Aisha atakuja, atakuja. Ni venye tu amekuwa held up, venye nilikuwa nimesema before, amekuwa held up na mambo 1 2, but yuko. Mtamuona na suspicion zenu zitaenda chini.
Sasa shida ni hatuna hiyo time. Tunataka kujua tutamuona lini. Hiyo time ndo tunaona tuna waste a lot of time. Kuna vitu mingi tunafaa kufanya. Projects hatujaona ziko wapi, Aisha tujui ako wapi. Mtu mwenye tulikuwa tumetrust kwa ground, mwenye anafaa kutuonyesha kila kitu pia ndo huyo, excuses kila siku.
He's not showing up, yeah.
Sasa si unaona hata ingekuwa ni wewe.
Juu
Tunataka kujua exactly where our money is.
iko
Because hiyo ni pesa mingi sana inaniuma mimi.
Mkuu, wewe ndo unajua mali Dan ako, wewe ndo unajua mali Aisha yuko. Hao watu wote wanapeana excuse. Unaona the more tunaleta nini nyingine, the more kuna ka red flag. Si at least tupeane tu story iko.
Mi hafai like already nisha explain, Dan alikuwa amesema atakuwa hapa, hajakam. So whose fault is that? It's not my fault. Same na Aisha, wote ni adults, like sifai kuwa like nimewafuata kila pahali.
How comes uko in communication na wao na hawakuji?
Alafu tena story ya pesa ama so Si pia huko in communication na cousin yako pia.
Like They don't receive calls. They don't receive calls. My cousin has not been receiving calls for the longest time sasa. Analenga mingi. Yenye anashika hakuji pia.
I didn't know that hachukui simu zako, but acha tusikie venye atasema yeye mwenyewe tukiongea naye.
But is it unajua kuna chances maybe unaongea na wao kwa background. 'Cause mbona watu wawili wenye wewe ndo unafaa uongee na wao wakuje hawakuji. But wewe ukipigiwa simu unakuja. Si inafaa kuwa ikuwe tu easier, like ikuwe easier wewe ukipigiwa simu venye tu nilikuwa call.
Ama yeye ndo anatumwa apie, lakini au wengine wanakula pesa on the back.
Pesa hata ikitumwa inakuja kwako ukisema sijui wewe ukiombea mtu atume do like
So pesa zime
No, no, let me make something clear. Pesa tulikuwa tunatuma ilikuwa inatoa jina ya Aisha. Tulikuwa tunatumia details za Aisha. Unless atuambie pesa ilikuwa inaingia kwa account, which I don't think. Pesa zote ilikuwa inaingia kwa Aisha. Na that's the reason why we want to meet Aisha. Because yeye ndo tulikuwa tunatumia do yetu.
Wewe tumekuja kujulia huku, hatukuwa tunakujua. Sasa unaona mbona tunataka kuona Aisha? Jua hatukuwa tunakujua in the first place.
yeah, hamkuwa mnanijua and pesa zilikuwa zinaingia under Aisha's name kwa account ya Aisha, but access hiyo account ni mimi na Aisha ndio tulifanya projects nayo.
So you could actually access the account yenye tulikuwa tunatuma do?
Yeah, kwani unasikia vibaya mimi ndo access? Ama unasikia vibaya ni mwanaume ndo access?
What the fuck? So wewe ndo umekuwa What?
Si investment iko.
Iko wapi hatujaona ama sasa hope ulikuwa umekaa tu hapo unakula do ya msister.
So mi nimekuwa nikistruggle nikitumia mwanaume mkubwa pesa akule. Pesa yenye nimekuwa nikistruggle nikifanya kazi huko, hata I don't even have fun with my own money, lakini wewe umekuwa ukijibamba na pesa yetu.
Mkuu ni wewe umekutumiwa do like
Like unajua, like ananibo juu like me, like nishaambia investment iko, hata hizo pesa alikuwa anasema kujibamba. Kwani alikuwa anatumia like sijui millions of dollars na sijui pesa ngapi zenye ametuma. Already projects tushafanya, so anasema ati sijui nimejibamba na madu. I think tu shida yake tu anasikia vibaya tu ni venye tu pesa zimeingia kwa mwanaume hivyo tu.
Na wewe unangojea mimi ni struggle nikutumie pesa, mbona usijistruggleie utafute pesa zako?
Na si hata unafaa hata hufai kukasirika juu na niko hapa naongea na nyinyi. Ningekuwa like that bad, ningekuwa hata nilitoroka nimewablock kila pahali.
Hapa unajua pia namkasirisha, unajua dem kutumia mwanaume do pia. Eh, huku tumezanga wanaume ndo tunatumianga do huku nje bana, kumbe.
Kumbe we have been struggling for someone's man, like na struggle hivyo vyote nitume pesa, kumbe mwanaume ndo anakula.
So mkuu, you lied about Aisha, you lied about Dan, now again pesa pia zimekuwa zikiingia kwako.
Zimekuwa zikiingia kwako, like who are
So tupe at
Hazijakuwa zikiingia
you?
least tupe true story at least tupe true story mahali.
kwangu. Mimi na Aisha, like pesa ziko, mimi na Aisha tumekuwa tukifanya, wametuma pesa zimeingia na tumefanya projects nayo. Hata pesa tu tulikula ni zile zenye alikuwa anatuma maybe za weekend, ile alikuwa anasema 10,000, enda mji muone movie, mkule ka ice cream pahali hivyo. But hizo za projects tulifanya projects nazo.
Mbona unasema ni kama ni do kidogo? Si wewe ulisema ni do mingi, mmekuwa mkituma do mingi sana eh?
Ni do mingi, ni do mingi. I don't even want to mention the figures right now. Hiyo project ni a whole bungalow yenye iko fence, tulibuy ploti ikajengwa nyumba. Do you think that is some small amount of money? Venye anasema ati ni pesa kidogo. It's much amount of money. Hiyo ni pesa yenye tungekuwa maybe huko, maybe hata tungekuwa tushalipia nyumba huko tuka establish.
Jaden, are you happy to hear that your sister have been sending for man money mwenye hata hujui ni nini?
No, not at all. Hata wewe huwezi kuwa happy. And then to make matters worse, anaongea hivyo venye anaongea.
Kevin, si tupe hata one truth moja tu at least, kitu ya kutumia, something to work on.
Nimeongea
Ka ukweli tu kamoja juu up to now.
Nimeshinda nikisema ukweli all through. Ni hao tu ndo wanajaribu kuniportray in this light like mimi ni this evil person, sijui all this, nimekuja all evil things.
Sasa ubaya
So mi sielewi.
ni sawa, anasema amekuwa akituambia ukweli all along, but sasa hizi ukweli zake haziko backed up. Ni vitu tu anasema, hatuoni anything.
Hazi make sense. Hazina evidence.
Sasa hata kama ni yeye angekuwa naamini nini?
Na fault ni ya nani? Like si nimekuwa nikiwa communicate nao hawa respond messages, so who's to blame? Ndio maana niko na mahasira leo. Like hapo wanaonyesha wako na mahasira, lakini mi messages nikiwatumia hawa respond,
Oh, fault ni yao tena.
Sasa messages, anatuma messages to Jaden, messages za kuflirt, he wants to fuck.
masimu hawachukui zangu.
Is that why we are here? Nobody wants you.
Na si
Sisi tunataka pesa, tunataka investment.
Na if hizo investments hazi exist.
Na si ni mhot. Kwanza venye umesema I want to fuck him. Of course it's true.
What the fuck?
Hadi venye kuna sweatpants.
No, we don't want such kind of stories. Leo tumekuja biashara.
Nasikia tu kumtoa hiyo sweatpants nimpige blue job sahi.
Yaani, mi nakasirika hata sijui tutoe tu mzuu hapa manze. Iishe tu. Juu sasa.
Huyu hatuwezi argue na yeye. In case hata tuletea Aisha next time tutaita polisi juu hakuna option ingine we are left with.